Nimeflash, nilibleed sana, so right now I'm kinda weak. Oh, don't worry my love, I'm gonna buy you some fruits ndio uongeze damu at least. And did
Nani huyu unaita my love?
Mi hakuna mtu naita my love. Tuangalie kwa content zangu hakuna kitu utapata kama hiyo.
Si tulikuwa na wewe hosi na tukashughulikia hii maneno. Kumbe lady nimemshughulikia.
Mimi wewe Suzi, mmeenda mkaweka wapi hizo ma message? Mmezitoa wapi?
Hizo message ni zako, si ni kweli?
Mmezipata wapi? Si ni nyinyi?
Mtoto ni wako.
Lakini akaenda nje ya ndoa akapata uhusiano.
Ulimchukua ufanye mambo. Ama kama hungetaka nifanye ungesema akae kwangu nimfanyie. Sasa unaona kufanya mambo ni kitu cha muhimu sana. Te nimemfanyia. Yeye hajakufanyia. Miaka hizo zote amekaa kwako.
Ametoa mimba na amekuwa na uhusiano huko nje.
Alikuwa nakuoshea. Ona venye umenona. Ona venye umenona.
Sasa ni nini? Ni nini sasa?
Sababu anajua kutafuta.
Acha kunipea stress.
Leta hii bag.
Amenona kwa sababu ametafuta.
Mi sina.
Love, love, you've shown me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you've shown me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.
Susan, nimekupigia simu. Kwani ulikuwa wapi?
Nilikuwa hosi juu ya mtoto, lazima niende after 3 hours.
Na si umekaa sana.
Ma'am. Ni mambo tu. Nilikuwa njaa, nimechoka. Tena kina Bernard wananipea stress. Na ujue mam, saa hiyo mtoto ako hosi, lazima nimpapo, akinipea stress. Si nitakosa maziwa.
Hawa wako na mambo zao. Hawa ile mambo wamenipatia hapa, mimi sijaelewa juu ile maneno wamekuja nayo si mzuri.
Mi hata sitaki kuwasikiza juu wako na mambo si nzuri, mi hata sielewi chenye wanasema.
Sasa imagine ati ulitoa mimba
Mam, natoa mimba aje?
miezi 3.
Sema ukweli.
Miezi 3.
Mam, unanijua vizuri, natoa mimba aje? Mtoto ako hosi.
Kwani ulizaa ukamaliza kuzaa tena ukaenda kwa mtu mwingine ati naambiwa ati hata mimba si yake. Sasa hizi anasema mimba si yake, lakini ile ilikuwa yake.
Kai, mam. Sasa uwefai kuwasikiza.
Aseme ukweli.
Sasa ni nini Bernard? Ukweli gani? Hakuna, nawaambia tu hakuna kitu kama hiyo. Aki nawaambia tu please, acheni kunipea stress.
Acheni kuingilia mtoto wangu.
Mnanipea stress.
Unadanganya mama yako mzazi?
Acheni kudanganya.
Si ati namdanganya, mi naongea ukweli.
Sema ukweli.
Hakuna kitu kama hiyo. Na ninawaambia tu muache kunipea stress. Sasa mkinipea stress, mtoto atafidiwa na nani? Mtoto atapewa maziwa na nani?
Hata sisi tuko na stress.
Wananiita wakiwa hivi. Unaona venye wamekaa hivi watatu.
Bernard ndio hata ako na stress kuliko
Hata mimi niko na stress.
Wananiita wanakuja kuniambia ulitoa mimba, uko na relationship.
huyu msichana wako. Ako na stress sana.
Ati sijui message huyu ndiye ananiambia ati message ziko kwa simu yako.
Aongee ukweli, imset free.
Mam, shwari. Niko miezi 3, si ndio? Miezi 3. How? Na niko na time gani ya kwenda ku have relationship na mwanaume mwingine?
Na Susan, najua huwezi fanya hivyo.
How? Si ndio nakwambia hao wachane nao,
Usimtetee.
Wanakuonea.
waache kudanganya
Wanakuonea. Na kama wamechoka na yeye, kama mmechoka, hapana.
Mwache kumtetea. Mwache kumtetea.
Wewe kwanza nyamaza juu kama mmechoka na yeye juu hata wewe hungekuwa mkiwa na huyu, mambo yao wangeongelea kwao nyumbani wote
Si ndio?
Lakini sasa ukiona Bernard ameniita, aliniita kwa sababu ameona mambo ambayo hakuamini.
wawili.
Akaona tuongee sisi wote wanne ndio
Sasa hakuna
Aje
tujue ukweli.
evidence iko hapo.
Eh?
Hakuna evidence iko hapo.
mambo ya aibu aibu hapa.
Ilionekana kwa simu, ilionekana kwa simu yako.
Mnaona muone nini? Simu messages. Sasa message ni kitu ya kuaminia shwari. Shwari.
Message inaongea kwa sababu haiwezi kuwa ati simu yangu nipate message iseme ati hiyo message si ya ukweli.
Message hakuna kitu ya kuamini.
Imepatikana kwa simu yako na mlikuwa mna chat na huyo
Mimi nakuamini.
Na sikatai, yes, message
mwanaume.
Nakuamini.
ilipatikana, lakini hakuna message kama hiyo.
Mam amekubali. Kuna message zimepatikana
Sijakubali kitu.
Wapi? Aje?
Nimesema.
kwa simu yake.
Wapi? Hakuna.
Atoe simu, atoe simu tuione.
Hakuna.
Amekubali.
We nyamaza juu hata message si wewe uliandikiwa.
Hata kama si mimi niliandikiwa, kijana yangu ni hata kama maisha mbaya kwa sababu
Simu ilikuwa yake.
Unaweza juaje kama hiyo message mtu mwingine amechukua simu, kama ameenda kupampia mtu?
Simu yake.
Hawaingiagi na simu.
hapana.
Ama hujui hivyo?
Simu yake.
Simu si kitu ya kila
Susan.
Hawaingiagi na
mtu kushika.
Kuna mtu anatumia na simu yako?
nasari, hawaingiagi na, ama mnaingia na simu?
Acha niulize mimi, Si ndio?
Hmm?
Mi ndiye mnaekelea hii mambo yote, nyinyi watu wote 1 2 3 4, mi ndiye mnasema ni mimi mbaya, si ndio?
Huyu anyamaze kwanza kujuni yeye aliniita.
Mimi ndio
Niulize, tumekaa nawe miaka ngapi?
Anyamaze.
tulitoa mahari ama si mimi sikuwa.
Hapana, we nyamaza.
Lazima hata mimi nikue pale kwa sababu kijana wangu hawezi dhulumiwa nikiona na
Tumekaa miaka ngapi na wewe? Hizo miaka zote tumekaa na wewe, tushaivurugana?
Saidi ameona ni wewe uko mbaya.
Nimejifungua mtoto wa miezi 3, si ndio?
Hmm?
Tushaivurugana?
Yeah.
Katoto ni kako, si ndio? Si tumekuwa maisha mazuri sana. Na mbona sahii mwanze messages? Hakuna kitu kama hiyo. Mimi hakuna kitu nimefanya, hakuna messages kama
Haiwezi.
sisi
Hakuna message ziko
hizo.
basi leta hiyo simu yako tuione.
hapo. Ni kukuwekelewa na kuwekelea ndio waone ati venye watakuacha.
Sasa simu haina kitu. Hamwezi niamini mama, hakuna kitu.
Leta hiyo simu tuione, tuone messages.
Simu haina kitu. Simu haina kitu, haina any
Na mbona hutaki
Hebu achana
messages.
kutoa?
nao. Usiwapatie
Hutaki kutoa?
Mimi hakuna kitu nimefanya, hakuna kitu.
hata kama uko usiwapatie. Hmm?
Atoe simu.
Simu yako tukachukua.
Atoe simu tuione. Hata mimi sitoki hapa kama hutatoa hiyo simu, kijana wangu wewe na yeye mmeachana, hakuna kitu ya kuongea hapo.
Hapana, we nimekwambia unyamaze juu sasa we uko na kwako. Kwanza hata mnaniita aje hapa. We nyamaza.
Wewe ni mzazi kama yeye.
Hapana.
Heshimu mzazi wangu kama vile
Mzazi, hata mimi niko na uchungu.
Unajua mmekuja kuita mtoto wangu mwanze kumwanika ati
nakuheshimu.
Asifikirie ati mimi.
kuna message.
Heshimu mzazi wangu kama vile nakuheshimu pia wewe ni mzazi wangu.
Hmm? Hapana.
Bernard, hadi nyinyi mtuheshimu na mamangu.
Kwa lazima tuheshimiane, tutaishi kwa heshima.
Mbona mnatuaibisha na mamangu?
Okay, Susan na Bernard.
Tu wanakuja kutuanika hapa.
Hapa sasa kila
Hebu sikia huyu.
Kila mtu hapa
Na ndiye alileta hizo.
kila
mama, kwani uko na shida na mimi?
Niko na shida na wewe juu ni wewe ulikuja na hizi mambo zote.
Hadi mimi niko na shida na yeye.
Umekuja na
Shida yangu ni gani?
hata mimi.
hizi mambo zote, umekuja hapa kuleta hii mambo.
Atoe simu, atoe simu.
Atoe simu, simu itoke
Mimi
Hapana.
alete.
kuonyesha ukweli ndio niko na shida na nyinyi.
Ukweli gani?
Amefungua kijana wangu macho, hawataki.
Wewe ni wewe umekuja na hizi mambo zote.
Hawataki.
What if walikuwa na plan wanifanyie vitu
Hakuna plan.
Hakuna plan
kama hizo?
Wamepanga, nakwambia wamepanga, huwezi fanya hivyo.
Si ndio?
Kupanga nini?
Mumepanga, mumepanga.
Tumepanga nini?
Si mtufanyie vitu kama hizo, maybe mko na uhusiano na yeye, mnataka tu
Atoe simu.
Sasa unasema huku, okay, tumekuharibia, si ni ukweli mama?
kuniharibia ndoa.
Lakini message ziko kwa simu.
kwa simu yake.
Zinafanya nini kwa simu yako?
Inakujiaje?
Hakuna message ziko hapo.
Ingekujaje?
Simu hakuna message iko nazo.
Huyu hakujui huyu.
Instead ya kushinda tukijibizana hapa, huyu anasema hivi na
Unamjua?
Pana.
hivi, simu ndio msema ukweli.
Msema ukweli
Atoe simu.
Suzi, tutoe
iseme
Hakuna
simu
itoke, itoke hapo.
message yenye iko hapo.
tuone kama sisi ndio wenda wazimu
Hakuna.
Hata ukitaka Bernard hata yeye atoe yake
ama hatujielewi.
Hakuna, hakuna.
tuangalie, tukiona tuangalie.
Tuangalie both of them.
Nipe simu ni yangu.
Hakuna, iko wapi?
Yote zitolewe.
Iko wapi message?
Simu ni yangu.
Simu ni mimi nilinunua. Atoe
Hata
Alafu
simu.
kama simu ni yangu na haina
Sasa kama ni wewe ulinunua, sasa unamuitisha?
Atoe simu tuhakikishe.
atoe tujue ukweli.
Eh?
Tukijua ukweli tutakaa
Ulikuwa unamnunulia ndio ukuje uite huyu?
ili
Hapa tunataka ukweli.
Hakuna kuniita, aliniita, tulipatana kwa barabara.
ukweli hautakuwa anajificha hivi anatokea ataweza hata mtoto wangu
Oh, so ni
Hapana. Kwa hivyo
magonjwa.
kumaanisha mam, ngoja.
mlimnunulia simu sasa ndio mkuje mlete sasa hii.
So ni kumaanisha sijakuwa mzuri kwenu, hamunipendi, ndio maana after
Tukupendi.
Mbeleni nilikuwa
kuwazalia mtoto mnaona mwanze kunichukia, mwanze kunionyesha madharau tukiwa na familia yangu, mwanze hadi
mimi hata nilikuwa ninakupenda
Ni
kutuexpose.
sana.
madharau, ni madharau wako
Nilikuwa nakupenda sana.
So hamkuwa, mlikuwa tu,
nayo. Eh?
Hiyo ndoa ikae.
Ni madharau wako
Ndo kama ni ndoa ya kujificha.
so huko unanipenda,
nayo. Eh?
Nilikuwa nakupenda sana na ulikuwa msichana mzuri, umekuja kubadilika.
Nilikwambia huyu mtu si mzuri. Ni wale wa kuambiwa na wamama yao. Fanya hivi.
lakini
Ndio maana nakununulia simu, akuje aite huyu, akuje akuanike hapa.
wanianike, wanianike.
Wakuanike.
Hakuna kitu kama hiyo, hakutawezi.
Sasa kumwanika tuna benefit na nini?
Ni simu itatoka, alete simu kama ana
Unamwanika juu
Tukimwanika tuna benefit na nini? Ni swali tu. Si furaha yangu hata mi kuona ati ameanikwa, but mi nasimama na ukweli.
Bernard,
we kazi yako ni nani, ni gani?
ukweli gani?
Alikuwa hii anafanya kazi ya kuangalia wale wana ukora ukora katika marriages.
Hmm?
Sasa ukora gani Bernard? Kwa hizo miaka zote tumekuwa na wewe,
Ukora, mtoto wangu tu ndio ako na ukora. Huku kwote ni mtoto wangu tu ako na ukora.
Kuna wengi wameanikwa si mmoja na hati kuangalia tu mtoto wako.
Susan, hapana.
Alikuwa na uhusiano na akatoa mimba.
sasa uhusiano gani?
Hiyo
Surely before hata nijifungue, si tulikuwa na wewe bumper to bumper.
nataka kuua mtoto wangu. Haiwezekani.
Before hata nijifungue, si tumekuwa nawe bumper to bumper.
Kwani wewe unajua kutoa mimba ni kufanya nini wewe? Unajua kutoa mimba ni kufanya nini?
Anaweza toa kama anajua si ya bwana yake.
Azae juzi, miezi 3 ikifika 1 2 3, anatoa.
Ningejua kutoa mimba. Ningejua kutoa mimba hatungekuwa na Tina, lakini kwa sababu Tina yako hii maneno hata sijui ni nani alimfunza.
Hai.
Ni wewe unimfunza hivi ndivyo umelelea msichana wako?
Sasa unataka kusema nini?
Usiongeleshe mamangu hivyo please, please, please.
We kijana wachana na mimi wewe.
Umefundishwa na mama yako hapa.
Hii hata ni maneno yetu na wewe kusolve.
We usiniletee we mama, usiniletee tafadhali.
Hapana. Ye, ni kweli.
Kila mtu akae na heshima.
Ni kweli, ni kweli.
Kama ako na heshima ningefurahi, lakini amefanya tabia zingine mbaya.
Hmm?
Kwa nini unataka nimjoin
Sasa mnasema kitu hakuna.
Iko wapi? Iko wapi?
ninyamaze ndio kijana wangu akufe?
Mnasema kitu hakuna.
Iko wapi?
Kijana wangu
Hakuna kitu kama
Nilimfundisha nini?
hatakufa kwa sababu ya mtu.
hiyo.
Nilimfundisha nini?
Nimlipe tulipe mahari, auze kila kitu alikuwa nayo kwa sababu ya huyu msichana.
Tena nasema walipe mahari. Sasa oh, hii inaenda tulipe turudishe ni ama ni venye mumelipa bill ndio sasa mnataka mrudishiwe vitu ndio mkae na pesa yenu.
Msichana ndio huyo. Rudisheni mahari sasa. Utarudisha
Eh?
pesa hiyo si ya mahari, hatukutaka mturudishie. Tulikuwa tunafanya kwa sababu
Susan wangu mkimpata alikuwa virgin kweli?
Huyu si msichana mwenye nilioa.
Huyu alikuwa virgin.
amebadilika.
Ama ni juu nimewazalia.
Ameba.
Huyu alikuwa virgin kweli?
Ni juu nimewazalia.
Nani hakupenda mtoto?
Hmm?
Mimi sinataka mjukuu
Ni juu
Mtoto wangu alikuwa
wangu.
nimewazalia mtoto.
virgin.
Nimefurahi kwa mjukuu, lakini ufanye tabia
Juu
Sasa inaonekana
zingine mbaya.
nimewazalia mtoto, tulikuwa tunaenda na wewe clinic. Tulikuwa tunashinda na wewe. Nilikuwa nishai kucheat. Sasa hii after kukuzalia mtoto ndio unaona unaambia vitu kama hizo.
anafanya hizo ni madharau ako nayo.
Na unaamini hawa
Hakuna madharau. Hmm?
Hakuna madharau.
Mama, mama. Atoe simu.
instead of side na mimi.
Hata
Atoe simu.
Hatoi, hatoi.
hii simu ndio tuna insist.
Natoa simu, natoa simu aje?
Hata kama ni wewe ulinunua hatoi.
Simu hata haina
Mbona
Hatoi.
kitu.
unakataa asitoe simu?
Hatoi.
Anakataa kwa sababu anajua ukweli utapatikana na haitawezekana.
Hatoi. Mtoto wangu hata akipatana,
Utatoa simu.
Atoe simu.
Sasa simu natoa aje? Mimi hata sina
mtoto wangu mkipatana alikuwa
Hata hiyo simu ni yako, chukua.
simu.
virgin. Unataka kusema alikuwa virgin miaka hiyo yote
Utatoa simu.
Atoe hii simu ni yako kwanza, hata ni anaharibu mpaka pesa zako.
amekaa virgin, saizi hapa miezi 3 amezaa ndio amekuwa mbaya. Eh?
Mimi hata sina simu, mshinde mkibishana mimi mambo yote ni yangu, sina, hakuna kitu kama hiyo nimefanya, hakuna kitu, sina simu.
Hiyo simu iangaliwe hapo. Iangaliwe hapo. Ama arudishe simu ya wenyewe aende pale anataka kuenda, kwa sababu kama hataki analipa.
Simu niliacha hosi, sina.
Aende wapi? Nyinyi ndio mko na yeye.
Kama hataki kutoa simu tujue ukweli wa mambo,
Ni amekuja kuharibika hapa.
arudishe simu ya wenyewe, kwa sababu hiyo simu ndio inaleta mashida hizi zote.
From virgin ameenda miezi 3 amezaa, miezi 3 amekuwa na relationship, miezi 3 ndio mlipwe 10 mrudishiwe mali. Eh, hapana.
Ama hata juu anasema nimetoa mimba, si basi useme hata huyo mtoto si wako. Si basi useme huyo mtoto hata si wako.
Hapana.
Tina ni wangu.
Sema huyo mtoto basi si wako.
Ai.
Hapana.
Si mnasema nimetoa mimba na niko na miezi 3.
Usiwapatie simu.
Hata saa ingine inaweza kuwa
Si basi mseme
Wanajua kutoa mimba
sio wake.
mtoto hata si wako.
ni kufanya nini hao?
Sai naona hatutaelewana kama hiyo simu haijawekwa hapa.
Sema basi mtoto si wako. Simu sina.
Usiweke.
Sina simu, simu haina
Hiyo bagi
Usiwapatie.
message.
iangaliwe, hiyo bagi iangaliwe.
Sina bag, haina kitu.
Susan.
Hizi ni wet wipes ziko hapa.
Usiwapatie.
Huwezi tembea
Hebu
Susan.
bila simu na
usiwapatie.
Hizi ni wet wipes ziko hapa.
Mama Tina.
Sina simu.
Mama Tina, utatoa simu ama utoe simu?
Sina simu, simu nimeiacha hosi.
Utatoa simu ama utoe simu?
Unawezaje tu?
Simu nimeiacha hosi, sina simu.
Kama hatoi acha toka.
Unawezaje ingia handbag ya mwanamke?
Sasa mnakuja hapa kuniita,
Sina simu.
Hiyo pia mimi ni mimi nilinunua.
Sina
kuniambia mtoto wangu.
Nimeiacha hosi.
Unatoa simu ama utoe simu?
Sina simu mimi, simu nimeiacha hosi. Hii ni wet wipes na pads. Achana na mimi.
Hiyo yote ni mimi nimenunua.
Amekuwa mjeuri msichana.
Achana na mimi sasa. Ni nini keti? Achana na mimi. Kwanza wewe umekosea
Sasa unataka
Tena
sana.
kusema utaharibu, sasa unataka kupiga mtoto wangu nikiwa hapa.
Wacha hivyo, wacha na sasa watu wanatu expose aje.
Apigwi, lakini atoe simu tujue ukweli.
We, nimekwambia unyamaze, na hii tabia imetoka kwako.
anatoa simu.
Na wewe unaambia msichana asitoe kwa nini?
Nyamaza, nyamaza, asitoe.
Sina simu, simu
Unamwambia asitoe simu,
Hapana.
nimeiacha hosi.
ati unamtetea,
Atoe simu.
Simu nimeiacha hosi.
unamtetea.
Hebu keti, sina simu mimi. Simu nimeiacha hosi.
Usimpatie.
Unaingia aje handbag yangu?
Sasa huyu
Alete simu,
Toka.
nilikwambia hawa wanaume wa
awekelee simu ama tu.
Sina simu.
kuingia handbag za wamama hawa.
Hey, watu wangu.
Haya.
Simu iko hosi, ni nini?
Sasa nimebadilika sana, nimekuona tabia zako zimebadilika
Mtu anaingia handbag yako.
Sina simu na nakwambia uketi.
sana.
Ni nini wewe? Keti. Wewe kwanza instead ya usaidi na mimi unasaidi na nani?
Sasa nataka kuingia handbag yako.
Unasaidi na huyu sasa.
Anataka kuingia handbag yako.
Instead ya usaidi na mimi.
Mimi natafuta haki.
Ana side na ukweli.
Anasaidi na wewe.
Kweli?
Wewe si ndio umekuja kuleta haya mambo yote?
Leta simu tuone, leta simu tuone.
Ah, toka.
We nyamaza.
Simu ndio itasema. Mimi siwachi mtu kijana wangu mdhulumu, siwezi kubali.
Sasa mam ni nini tena? Nimekuwa mzuri kwenu for 3 years. Sasa hii ndio mnani
Hapana.
Siwezi kubali.
Hapana.
venye nimemzalia mtoto hivi ndivyo mnanilipa.
Nimekataa. Nimekataa.
Itakuwa
Mwambie achukue alete simu ndio tuone ukweli.
Mimi mama, kuna kitu sijawafanyia?
Kila kitu umemfanyia. Ukauza
Nimekaa
kwani kuna kitu
mali yako.
wakaishi vizuri,
ulikuwa unataka nifanye? Na si msichana ni wako, si bibi ni yako.
wamekaa vizuri,
Mtoto
Amekaa vizuri.
lakini akaenda nje ya ndoa akapata uhusiano.
ni wako. Ulimchukua ufanye mambo. Ama kama hungetaka nifanye ungesema akae kwangu nimfanyie. Sasa unaona kufanya mambo ni kitu cha muhimu sana. Ndio nimemfanyia. Yeye hajakufanyia. Miaka hizo zote amekaa kwako.
Ametoa mimba na amekuwa na uhusiano huko nje.
Alikuwa anakuoshea. Ona venye umenona. Ona venye umenona.
Sasa ni nini? Ni nini sasa?
Sababu anajua kutafuta.
Acha kunipea stress.
Leta hii
Amenona kwa sababu
Ah,
bag.
ametafuta.
mi sina, achana na mimi, sina simu.
Wangekula nini kama hakutafuta?
Na mbona hunisikizi? Achana na simu yangu.
Wewe achana na yeye.
Achana na simu yangu.
Achana na yeye.
Hapana, achana nayo. Mimi sina simu.
Achana na yeye. Huku nunua simu ndio huo unatoa
Wacha ndoa ikae.
Susan, toa
Wacha ndoa
kwa bag.
simu.
ikae.
Sina.
Achana nayo.
Wacha ndoa ikae.
Hapana, huku unatoa ndio utoe kwa bag.
Ah, sina simu, acha mambo na huyu.
Acha ibaki.
Sasa ni nini? Achana na simu.
Sasa mnafanya aje? Ni nini?
Sasa ni nini unafanya? Achana na bag yangu.
Kaa.
Toa simu, toa hiyo simu tuone mambo.
Sasa unatoa simu yangu aje? Si nimekwambia sina simu.
Fungua hii. Fungua hii.
Tuone hii mambo.
Simu iko hosi.
Hii kijana yake sasa ni kusema aje? Hapana, hapana. Hapana, sasa ni unapatia mama yako aje?
Simu ndio hii.
Eh?
Simu iko wapi?
Kwani unadanganya Suzan? Umekuwa msichana mkora.
Imagine mnatoa sasa, mnataka kusema hata bagi mmenunua sasa
Uongo.
Ngoja mama, acha nikuonyeshe.
mtakwenda nayo.
Keti chini.
Eh?
Keti chini.
Achana na simu yangu.
Suzy Vibes.
Eh.
Uko na uwezo wa kupata hizo messages?
Aki unlock simu naweza retrieve.
Anoka haraka tuone.
Weka kidole.
Weka kidole.
Leta.
Ah, ni nini? Ah, ni nini? Achana na simu yangu, imezima haina moto.
Iko na moto. Ukweli ijulikane.
Kijua ukweli, ndoa imeisha.
Aweke fingerprint.
Hakuna kitu.
Aweke finger, weka
Una nini?
Ameweka, kwani mnataka aweke mara ngapi?
fingerprint haraka. Ndio ifunguke.
Ah, na mnanipea stress, toka hapa ni nini? Ma fingerprint za nini?
Alikununulia simu, sasa hakuna mtu hata jua hapa umenunua simu.
Si ukae na simu basi ikuwe yako.
Kwani hii ndio simu ya kwanza kununuliwa?
Na tuheshimiane.
Ni simu ya kwanza kununulia.
Hata wewe uheshimu mamangu. Uheshimu mamangu.
Na ndio maana nakwambianga ufanye kazi yako ujinunulie vitu zako. Juu sasa hii aibu hungekuwa unafanywa hapa.
Sasa mpaka WhatsApp ameweka fingerprint.
Eh, juu simu ni yake.
Weka, aweke tujue ukweli.
Aweke.
Juu simu ni yake.
Shika aweke.
Mwambie aharakishe.
Unaona huyu? Anakwambia kila kitu unafanya. Si ndio? Anakwambia kila kitu unafanya. Leta simu, leta niweke. Mfurahie. Hayo ndio mnataka.
Chukua hiyo simu tujue ukweli.
Acha niweke mfurahie.
Nakwambiaga ufanye kazi ununue vitu zako juu ya kununulia na hawa. Hmm?
Hapa tunatafuta haki.
Hata ni kama wako na huyu.
Hapa
Alikuwa amewekwa vizuri,
Venye
tunatafuta haki.
alikuwa ako sawa, walikuwa sawa kama
amemleta.
Nani ako na huyu?
Hakuna kitu sijamfanyia.
Mko na yeye.
Nani?
Wewe. Na usiniangalie hivyo.
Pea Suzy Vibe simu.
Hata mimi usiniingilie.
Sasa wewe instead usaidi na bibi yako mwenye amekuzalia,
Pea Suzy Vibe.
Imagine.
ama una plan kuzaa na yeye?
Bibi yangu na uhusiano mwanaume huko nje.
Ama una plan tena kuzaa na yeye?
Fungua, fungua.
Hakuna message.
Ama labda ako na mimba yako.
Hakuna message.
Fungua simu, fungua simu.
Message ziko wapi hapa? Amefungua.
Unaona vile unaokota mimba kwa barabara?
Shika. Shika.
Ama maybe ako na mimba yako.
Kila mtu anaokota.
Watu wamejipea heshima.
Shika.
Ndio maana mnasaidi na yeye.
Hata hiyo ingine alikuwa ameokota.
Hata saa ingine sio yake, sio, you never know.
Hmm?
Tutajua.
Utajua. Ma'am, surely.
Sasa saa hii umebadilika, si vile ulikuwa.
Surely.
Nilikwambia huyu kijana ni mtoto wa mama. Ni wale wa kuwekwa hapa. Unaona wale wa kuwekwa hapa?
Ninapenda mama yangu vile.
Akiambiwa afanye kitu fanya. Fanya
Oh, mimi sipendi
Mimi
kitu fanya.
Ninapenda mama yangu.
mamangu.
Eh?
sikuwa na wao wakiangalia simu, mimi ni kuitwa nimeitwa.
Na mbona nimekupata hapa?
Mi sipendi mamangu.
Si niliitwa nikakuja mbele, akanipea hiyo story.
Love, love, you show me is time. I cannot take it for granted. Love, love, you show me, cannot deny. Eastern TV, bringing you the best from the streets.